Kagera Sugar. Yeah.
Na watu wengi wamekufahamu sasa kupitia kwenye namba 15, ukiona tu 15 ujue Zimbwe Dunia. Umesema ni namba ya bahati. Kuna kitu gani ambacho labda imeimprove kwenye kile ambacho labda unakifanya?
Yeah, kwenye vitu vingi nafikiri imenitengenezea brandi mpaka sasa hivi na brand zangu ambazo zinatumia hiyo namba 15. Kwa hiyo naweza kusema kwangu mimi ni namba ambayo naendelea kuiona ni kama namba yangu ya bahati na namba ya mafanikio sana.
Zimbwe, tofauti na eneo la ulinzi, umewahi kucheza nafasi gani zingine before?
Yeah, kwangu mimi nishawahi kucheza namba 11 lakini haikuwa ile na time nachuaga midfield au striker fulani bandia. Striker bandia, unajua striker bandia? Wanaitaga false nine, striker fulani ya uongo uongo.
Ngapi kwenye
Striker bandia magoli mengi. Wapi?
la kistriker mtu
Ani lakini kidogo la
basi
no. Nishaitwa na majina mengi. Unatokea sehemu gani unajua? Kwa hiyo nashukuru ambapo nimetokea na ndipo sehemu ambayo imenipa jina.
kwa jina Ulipokutana na mtu ambaye kule Ivory Coast mkabadilishana
Kubwa sana. Tulikuwa tunakaa pale, tulikuwa kama tupo timu zote tuna ukaribu. Je, mwanzo tu au tunatumia jina lake ni lakini fikia ya. Kwa hiyo siku ile ilikuwa kama bahati, nikaona ukaribu sana, tunawasiliana ya, na vitu vingine vinaendelea.
kucheza Azam na kucheza Simba ni moja ya timu zote ni kupata ukiwa Simba ni klabu ambayo hata watu wana appreciate unachokifanya, mashabiki wanakuheshimu Tshabalala, umepewa za unajisikiaje kama mchezaji ambaye watu hata kama Tshabalala wakimzungumza
Tunafanya nafikiri watu wanaona unavyojituma, unavyoipambania yao. Kwa hiyo haya yote ni mapenzi ya mashabiki kwa mchezaji wao. Kikweli nawashukuru na naamini wapo wengi ambao labda wanashindwa tu kunifikia kunipatia zawadi, lakini naamini dua tu wanazonipatia labda zinatosha. Nafikiri dua za wale ambao wananipenda. Kwa hiyo wakati mwingine ila wanakuombea tu dua kwa kile ambacho unakifanya labda kwa na waomba tuendelee kunisupport, waendelee kusupport timu yao na waendelee tuna mapenzi na timu yao, lakini na mapenzi juu yangu mimi, na tuendelee tukuombeana dua kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi.
wanasema alishai kutokea timu kutoka South Africa Kaizer Chiefs, lakini